Tulikuwa tunajiuliza sisi wenyewe, kwani kilichotutia huzuni mwanzo ni nini? Mbona mwanzo tulikuwa tuna huzuni, tuna stress, ila baada ya kuiangalia Al-Kaaba stress zote zimeondoka. Lilkaabati sirrun, Al-Kaaba ina siri mwenye kuitazama. Na ndio maana haji kila akiwa na hela amfikirii mtu mwingine ampeleke, atakwenda yeye kule. Kuna raha ndani yake, hasa kuitazama ile nyumba. Ni mara chache mtu aende Maka afu kaenda kule mpaka karudi hajawahi kulia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unahisi anta tahta riayati rabbaniya, unahisi ile fuyudhati rabbaniya, umiminiko wa kimungu, na unahisi kabisa kwamba wewe uko tahta riayati rabbaniya, uko chini wa ulezi wa Mwenyezi Mungu. Rabbuna yaraka wa yaraka, Mwenyezi Mungu anakulea na anakuona. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye kakubaliwa kule hija hajafanya hivi vitu, huyo mtu anarudi kana kwamba siku ile ambayo uzaliwa na mama yake mzazi. Lakini twende katika upande wa dunia, nini faida? Kwa sababu dini yetu ni dini na iko well balanced, iko huku na huku. Nini tunapata tukiachana na hii spiritual purification ambayo tunaipata, usafi wa kiroho, ni ile kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika faida za kidunia tunapata pale universal equality, kwamba ule usawa wa kimataifa. Mmeona nyinyi mkisoma habari, mmoja katika magavana wa Nigeria ni mtu mkubwa sana kule katika nchi yao ambaye amekufa Maka. Hivi kanawatu fadhaia hizi social media zimetuonesha hivi. Ukienda pale unakutana na marais kama hao marais wa Egypt akina Abdul Fattah Sisi, unakutana na marais, unakutana na mawaziri na wanani wote unakutana nao. Hawa wote wamevaa ihram, wamevaa nguo nyeupe. Hawa wote wanasema labbaik Allahumma labbaik, wote wanamuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ile equalization inapatikana kwamba watu wote ni sawa. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Hiyo ni faida ya kidunia. Faida gani nyingine tunapata? Tunapata ile Islamic Brotherhood, tunapata ule ujamaa, udugu wa Kiislamu unapatikana Maka. Huyu katoka taifa hili, yule katoka taifa hili, mnaungana pale, mnapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema miongoni mwa watu wataingia peponi, warajulani tahabba fillah, watu wawili wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, watu hao Mungu amewaandalia pepo. Sasa watu wanatumia ile opportunity na fursa ya kumpenda mwenzie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenzio kwa kukanyaga unahisi mwenzio kwa kukanyaga wewe unahisi kana kwamba wewe ndio umemkanyaga yeye, wewe unamuomba msamaha. Na ninarudia neno la watu wa tasawuf, ili ufike kwa Mungu inatakiwa ifike daraja yule aliyokukosea umuone kapatia, alafu wewe ndio umemkosea yeye. Hayo ndo makamu ambayo hapatikani sehemu yoyote, ila anapatikana katika viwanja vitukufu vya Maka. Lakini nini kingine tunapata? The legacy of Ibrahim and Hajar alayhim assalatu wassalam. Tunapata ule urithi wa Sayyidina Ibrahim na mke wake Hajar. Lakini ndani yake kwenda Maka kuna makanatul mar'a inda almuslimin, nafasi ya mwanamke kwa Waislamu. Pale unapokwenda Swafa na Marwa, pale unapoizunguka Al-Kaaba, pale unapokwenda Swafa na Marwa unapata nini? Pale unapata pale legacy of Hajar and Ismail and Ibrahim alayhi salatu wassalam. Unapata pale ile urithi au commemoration, kumbukizi Unamkumbuka pale mama mtukufu mke wa Sayyidina Ibrahimu alayhi salatu wassalam alivyoachwa na mumewe, haja sasa ikawashika kiu. Ilipomshika kiu na mwanawe alifanya nini? Akawa ndo anazunguka na panda na shuka, Swafa na Marwa, Swafa na Marwa, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nusura yake, maji yakapatikana, ambayo leo tunayaita maji ya Zamzam. Hii inaonyesha mwanamke ana nafasi kubwa katika Uislamu. Uislamu hujamwacha. Kwa hiyo ukienda Maka ujue kwamba huku pia unaenda wewe kufanya ihya, unaenda kuhui na unaenda kufanya kumbukizi, commemoration ya Mama Hajar alaiha salatu wassalam. Lakini nini kisha au tukufu vyovyote weita, kama vile paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka, chote kitu kimoja iko. Paka kanywa mchuzi, mchuzi kanywa paka. Kwa sababu kile kilichokuwa kabla ya takbiratul ihram, kilichokuwa halali mwanzo pale kinakuwa haramu. Kabla ya takbiratul ihram ilikuwa kuongea inafaa, kula inafaa, lakini ukishasema Allahu akbar alkullu mamnu. Mushkaba ya jamaa, si ndio? Kabla ya hapo kusema Allahu akbar, si ulikuwa hujaswali? Ilikuwa unaweza kuongea, unaweza kuongea na simu, unaweza kula, kucheka. Vyote ukifanya baada ya takbiratul ihram vinaharibu swala, haram. Na ndio maana imeitwa takbira, kumtukuza Mungu kwa kuharamisha vilivyokuwa halali kabla ya swala, ndio maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu ameitafsiri al-Kaaba, jaala Allahu al-Kaabata al-baita al-haram. Mwenyezi Mungu ameifanya al-Kaaba ambayo ni nyumba tukufu. Anasemaje Mungu? Qiyaman linnas, ni kusimama kwa maisha ya watu. Hapa sasa Mwenyezi Mungu aongei na Muslim community, anaongea na entire world, anaongea na ulimwengu wote, kwa sababu tunavyochukua Uislamu tusiuchukulie katika scale ndogo kwamba unauangalia Dar es Salaam au Tanzania. Uislamu upo kiulimwengu, na ndio maana tunahimizwa mtu antakuna mutawassitan, uwe mtu wa kati na kati, usiwe mtu na fatwa ngumu sana. Kuna pahala ukienda, yani baadhi ya kina mama Waislamu chini anavaa suruali ambayo ina heshima na gauni imeshuka kidogo hapa, avai mpaka chini huko. Sasa wewe ukisema kila kitu haramu, wale utaharamishia swala. Kuna sehemu nchi zingine ukienda mtu anaswali lakini cheni ile anavaa, yani huwezi kumwambia kaacha. Hivyo vitu vipo. Kwa hiyo hata ukiwa wewe ndio unatoa fatwa lazima uwe basira, uwe mtu wa kati na kati. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ameifanya Al-Kaaba ndio kusimama kwa maisha ya watu. Angalia hapa, Mwenyezi Mungu anasema ile Maka ndio kusimama kwa maisha ya watu. Maana yake Mwenyezi Mungu anataka ile ibada tukufu ya Maka watu waitumie katika mambo yao ya kimaisha, maisha yaende mbele. Tena Mungu anasema maisha ya watu, sio maisha ya Waislamu. Ni kweli research na tafiti niliyoifanya, Waislamu kupitia ibada hii, ulimwengu wa Kiislamu kupitia ibada hii ya Maka kwa mwaka inaingiza 6 billion, wanaingiza dola bilioni 6 kupitia nini? Kupitia ibada hii, yani kidunia, dunia nzima. India peke yake inaingiza kwa kuchinja, kwa ibada ya kuchinja inaingiza dola milioni 100. Saudi Arabia ukienda siku hizi mambo yako wazi, na yaongea, utaenda kwenye mtandao. Mwaka huu mwaka tunaongea 2026, Saudi Arabia imeingiza kiasi cha dola milioni 156 plus. Hizo ni dola za Kimarekani imeingiza kuwa ni faida kwa kuchinja watu kule. Kuna watu wanauza mbuzi kule, wanauza ngamia, wanauza kondoo. Sasa hizo zimepigwa mahesabu kwamba imefika dola milioni 156 plus. Sasa maana yake ni nini? Sisi maustaz kama alivyosema shekhe, tukionewa huruma, shekhe chukua milioni 20, ni kimfano, natoa mfano, lakini ndio ukawa na mbuzi wako au na ng'ombe wako 100 au 200, ikija Udhiya kama hii, wale Waturuki badala ya kwenda kwa Wamasai kule kutafuta tafuta ng'ombe, mimi Darweshi ustazi naweza kuwauza wale kupitia ibada ile, mimi nikajikwamua kiuchumi na wale waliokuwa chini yangu wakakwamuka kiuchumi. Na hiyo ndivyo Mungu alivyotaka katika ibada hii. Leo maagents wanapata pesa sana, flights zinakuwa zimejaa, tiketi zinakwenda juu kwa sababu ya ibada hii. Alhasil kwamba ibada hii ya Kiislamu, ila Mungu kwa kuonea huruma na kuwapenda watu wake amefanya kwamba ibada ya Maka kila mtu anapata, mpaka ule mtu wa mwisho naye anapata chochote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Uislamu ni fursa, na Uislamu kila ibada inapokuja ndani yake kuna upande wa kidunia tunapata faida za kidunia, lakini kuna upande tunapata faida za kiroho. Kwa hiyo tujaribu kuzitumia. Sisi madagoshi ni muda wetu sasa, na sisi tuwe wafugaji kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kupitisha pitisha mabakuli mabakuli, sasa hivi tuanze ufugaji. Udhiya ikija na sisi tunatononoka, tunaenda katika nini BAKWATA huko, tunaambia jamani, hawa Waturuki sie tunao huko, tunakondoka karibia 10,000, tuleteni hawa watu wanunue na sisi tunapata faida. Ndivyo Mungu alivyosema, ukiangalia katika sura ya 5 aya nambari 97 kwamba Maka watu kwenda kuhiji, hiyo ni faida kwao. Kule ukikutana mtatangaza biashara, bwana, hizi nimeleta korosho hizi, kwetu tuna korosho Tanzania hivi na hivi, mambo yanakwenda na hayo mambo yapo. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mwakani sisi tusiokwenda Maka, kama Mwenyezi Mungu ametupa umri na ametupa nafasi, tukienda huko Mwenyezi Mungu ajalie twende tukahiji na ibada yetu ikubaliwe ndani yake. Lakini kuna neno la mwisho sana la muhimu nimelisahau kulisema. Pale Maka pia kuna ziara ya kumtembelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo si wajibu katika hizi nguzo za hija, si wajibu, isipokuwa kwa wenye kumpenda Mtume ni wajibu. Kumzuru Mtume ni wajibu, lakini lilmuhibbin, kwa wale wenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haijawekwa vile ili yule mwenye kwenda kule kwa Mtume aende kutoka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu amjalie Mama Samia umri mrefu na ampe taufiki katika uongozi wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe Mheshimiwa Mufti Said Abubakari bin Zubair bin Ali, Mwenyezi Mungu amtawilishe umri, ampe siha. Mwenyezi Mungu atupe manufaa ya hikma zake na ilmu yake, na sisi Waislamu tuungane. Mwenyezi Mungu pia atupe mwisho mwema sote. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.